Naam, swadakta kabisa, tunaendelea na SemaNaCitizen, na kwa kweli kuna mazuri ambayo yanaendelea na kuna jumbe ambazo zinamiminika wakiwa wanafuatilia sana, lakini kitu ambacho kinazungumziwa sana kwa hivi sasa ni ufisadi. Wanasema kasi ambayo inaonekana na maafisa wa EACC wana imani kwamba itazaa matunda. Michael Wesonga anasema pia ningependa kuona mabadiliko nchini na si vita peke yake. Ni baadhi ya maoni ambayo yanaendelea, lakini tuende kule aliko Bwana Collins Shitiabai. Na nafikiri umeanza kuangalia, alikuwa ananywa chai hapa, lakini kuna wakulima wa kahawa wanakutana mjini Kitale kujadili mikakati ya utata unaogubika sekta hiyo. Collins Shitiabai, ni kitendawili hichi ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwamba labda kahawa yetu inapelekwa sana katika zile nchi za Uarabuni, ambapo kukiwa kuna utata katika nchi zile, basi soko linakuwa linaathirika zaidi. Kumekuwa na falsafa nyingi ambazo zinatolewa, kila mtu akijaribu kuweza kueleza na kutaka kutafuta jibu ni kwa nini bado mkulima wa kahawa anataabika. Je, wewe uko una wakulima, umetangamana nao, wao kwa maoni yao, nini ambacho kikifanyiwa kazi swala hili litatiwa katika kaburi la sahau?
Rashid, kama ulivyosema, wengi wa wakulima wa kahawa wanasema kwamba wanataabika sana, lakini itazingatiwa kwamba katika kaunti ya Trans Nzoia kwa mfano, asilimia 94 ambayo ni wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao ni wakulima wanategemea kilimo cha mahindi. Sasa wengi wa wakulima wa mahindi wanafadhalisha kilimo cha kahawa katika eneo hili, labda ni bado hawajapitia zile changamoto ambayo wakulima wa kahawa wanapitia kwa sasa. Lakini sasa wakulima wamekongomana hapa katika hoteli ya Kitonyi Heights hapa mjini Kitale ili kuweza kuzungumzia swala nzima la kilimo cha kahawa katika eneo hili na pia changamoto ambazo wanakabiliana nazo na pia iwapo watapata soko kwa urahisi. Na hapa singependa kuongea masuala ya kilimo sana, niko na afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, Rashid ameniuliza swali moja tu. Changamoto ambazo zinakabili wakulima wa kahawa katika taifa hili na katika kaunti ya Trans Nzoia zinaweza kukabiliwaje na wakulima waweze kupata faida kutokana na mazao yao?
Asante sana Bwana Shitiabai. Kama vile ulivyonena pale mwanzo, kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya counties ambazo zina mchanga mzuri wa kukuza kahawa, na vile ulivyonena pale awali, kumekuwa na changamoto nyingi katika sekta ya kahawa, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema kuwa tumekungamana hapa Trans Nzoia na tuko na washikadau kutoka sehemu mbalimbali katika mambo ya kahawa, na leo hii tunaongelea mambo ya reforms na regulations katika coffee sector. Kwa hivyo kulingana na sisi kama county tunasema kuwa wakati regulations za kahawa ambazo zilikuwa gazetted mwezi wa 7 zinaenda kuweka ile nafikiri naweza nikasema kuwa inaenda kuweka some alignment na yale mambo ambayo yatafanyika sasa kwa utaratibu katika ukuzaji wa kahawa katika Kenya mzima na pia katika Trans Nzoia.
Hebu tuambie, je, unaona kuna wasiwasi gani wakulima wakisema sasa tuache kukuza mahindi na tuelekee kukuza kahawa? Kuna wasiwasi wowote wa taifa la Kenya kukabiliwa na uhaba wa chakula ikizingatiwa kwamba wengi wa Kenya wanakula ugali kwa wingi?
Wasiwasi huo haupo katika Trans Nzoia. Najua imesemekana kuwa Trans Nzoia ni grain basket ya ukuzaji wa mahindi, kwa hivyo na ugali ni staple food ya Trans Nzoia, ya Kenya mzima. Lakini naweza nikakwambia kama department ya agriculture kuna ile kitu tunaita kwa kimombo productivity. Productivity ni production per square area. Kwa hivyo ikiwa sisi kama idara ya agriculture tutafunza wakulima wetu kuweza kuongeza mapato per unit area, kwa mfano ikiwa kwa sasa mahindi yana katika ekari moja tunavuna pengine magunia 15, 18, ikiwa tunaweza kuongeza ile production yetu ikasonga hadi magunia 25, 30. Kwa hivyo kulingana na mimi, at the end of the day the quantities will remain the same ama itaenda juu. Nitakupa tu mfano. Mwaka wa 2017 production in Trans Nzoia was 5,300,000 bags. Mwaka uliofuata, mwaka jana, tukawa na 5.6 million. Mwaka huu tunakadiria kuwa mavuno yataenda juu zaidi kwa sababu tumekuwa na mvua mzuri, na ukiangalia kwa ukulima sasa jinsi wanavyovuna iko juu. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi wowote kuwa tukiingia katika kilimo diversification of cropping itaenda kuadhiri uvunaji wa mahindi. Sisi kama kaunti hatuambii wakulima waache kukuza mahindi.
Tunawaambia waweze kukuza vitu mimea mingine, ili wakati mahindi haifanyi vizuri wanaweza wakapata mapato kupitia mimea mingine. Kwa hivyo sisi kama county tuna msimamo kuwa lazima tu support national government in its policy to feed the nation in terms of food security. Na kwa hivyo as a county we still remain that we are going to contribute to the 40 million bags that is anticipated to be produced per year in Trans Nzoia.
Sasa kwa kahawa ni je, ni asilimia ngapi ya kahawa ambayo inatoka hapa Kenya na inategemewa kutoka hapa katika kaunti ya Trans Nzoia?
Kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti 31 ambazo zinakuza kahawa, na sisi tuna produce kahawa kwa uchache sana, lakini kama kaunti tumeweza kuweka mikakati katika bajeti yetu, tumeweka mikakati ya kuongeza ukulima wa kahawa. Kwa hivyo going forward sisi kama kaunti tunajua ukulima wa kahawa katika Trans Nzoia utaendelea kwenda juu. Kwa mfano, mwaka huu peke yake tumeweza kudistribute seedlings miche 100,000 kwa wakulima. Kwa hivyo kulingana na mimi ama kulingana na wizara, ninaweza nikasema kuwa area ya kahawa inaendelea kwenda juu. Kwa hivyo contribution to the national output in terms of coffee production inaendelea juu, inaenda juu.
Yeah. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakulima katika mkutano huu ambao ulikuwa unaendelea. Walikuwa na mnong'ono, wanasema tukuze kahawa japo bei hawajatuambia soko tutapata wapi. Je, mikakati gani imewekwa ili kuhakikisha kwamba wakulima wengi watakapoingia katika sekta ya kahawa waweze kupata bei nzuri na pia wasiweze kudhulumiwa wakati wanapovuna mavuno yao wakose soko?
Bwana Shitabai, nitakwambia kuwa kongamano hii ni muhimu kwetu. Kwanza kwa sababu sekta ya kahawa did not have an organized system on the way it regulates itself. Na nataka kushukuru serikali kuu kwa sababu kwa sasa vile nimesema pale awali kuna regulations ambazo tayari zimekuwa gazetted. Na ikiwa kuna unafanya kazi ama ukulima chini ya sheria fulani, which means it's now an organized sector. Na kulingana na mimi, if it's an organized sector, wakulima sasa wataweza kujua wakati ninavuna kahawa yangu, wakati ninafanya mauzo yangu, ni nini and how much will I get per kilo of coffee. So kulingana na mimi, nafikiri tunatakana tushukuru serikali kwa sababu with the regulations now, because we've been operating in a situation where we don't have any regulations. But now with the regulations, I'm 100% sure that this is going to be organized. And apart from being organized, farmers are going to reap benefits from the same. Yes.
Asante. Huyu amekuwa afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo amekuwa akituelezea manufaa ya wakulima kuweza pia kutekeleza kilimo cha kahawa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kama nilivyokuwa nimekuelezea hapo awali Rashid, kwamba kaunti ya Trans Nzoia asilimia 94 ya wakulima katika eneo hili wanategemea kilimo tu cha mahindi, na katika siku za hivi majuzi wakulima hawa wa mahindi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto si haba, kwani bei ya mahindi na pia ukosefu wa soko kwa zao hilo. Sasa wale maafisa ambao wanashughulikia masuala ya kahawa wamefika hapa pia kuambia iwapo watatekeleza kilimo cha mahindi pia watekeleze kilimo cha kahawa, ndiposa waweze kupata mapato ya kutosha ili kukimu na kukidhi mahitaji ya familia yao. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai